Nichukue nafasi hii kwa kupongeza ndugu Rayvanny, Raymond Shabani kwa juhudi zako ulizozifanya na kulazimisha sehemu ambazo zilikuwa zina mapindo ukalazimisha kuzinyoosha. Tumegombana pale na pale, hapa na hapa, ili kuhakikisha ni kazi ambazo zinazoenda siku zote. Inaonyesha ni jinsi gani unataka kutengeneza nafasi yako katika jamii. Ni kitu kizuri na umefuata uongozi na umeeleza nia yako na juhudi zako zote. Nikikumbuka wakati unajiunga WCB ulikuwa, sijui nitumie lugha gani mnaitumia sasa hivi mjini, ambayo anaitumia sana Baba Levo, sijui unajiita chawa, ulikuwa chawa wa madini, umeelewa bwana? Ukawa unapita huku unapita huku, lakini ulikuwa unaandikia sana watu nyimbo bure, ulikuwa unawatengenezea melody sana watu bure, na walikuwa wanachukua nafasi hizo kama vile kuona poa, ngoja tukuchukue. Lakini ulipofika WCB ukatengenezewa misingi ambayo hiyo talenti yako itakubadilisha na kufika pale unapotaka, na ndio kitu ambacho kimetokea na leo ndio tunaona faida yake. Naomba tumpongeze Rayvanny kwa nafasi hiyo kabisa. Kwa nafasi hiyo naweza kusema leo hata watu ambao walikuwa na kuona jinsi unapokuja mpaka ulipo hapa na heshima ulioweka, naomba nipongeze kwanza meneja wako ambaye ulikuwa naye Tip Top maskani mpaka kufika hapa uko naye leo, kwa nidhamu uliyokuwa naye Bwana Don Fumbwe, naomba nikushukuru sana kwa kumlea kijana wetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nichukue nafasi hii nisongee sana ili kuhakikisha watu wanakwenda kuangalia ndani na hamu ya kuona. Nimeshapita kukagua, nimeona inaridhisha na inatamanisha na inafika kuonyesha umefanya kazi kweli kweli. Hongera sana, asante sana.